Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Katika mambo muhimu sana katika Uislamu ni amani. Hata katika kutangaza dini ni muhimu sana mtu kuchunga amani iliyopo na kufanya mambo yake kwa amani, na akinyimwa kufanya kazi ya dini anatakiwa atafute sehemu ambayo atakuwa na amani na ataweza kuifanya jambo hiyo. Ndugu zangu, kwa mazingatio ya Idi hii ambayo tunamuiga baba yetu Nabii Ibrahim, lazima tuwe watu wa kwanza kabisa sisi Waislamu kuilinda na kuichunga amani yetu, kwani amani ni katika mafunzo ya Kiislamu. Dini yenyewe inaitwa Islamu kwa maana ya amani. Uislamu wenyewe unafundisha amani na mitume wanaitwa amani. Hata salamu katika Uislamu unamwambia mwenzio assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa maana ile kusalimiana tu unamwombea amani na usalama. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii kuna mambo ya msingi kabisa ya kuyasema ambayo ni ya kumalizia. Jambo la kwanza ni sunna katika Uislamu siku ya leo mtu kuhakikisha kwamba amekuwa nadhifu. Dini ya Kiislamu ni dini ya usafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni msafi, basi jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu janna illa nadhifa, hawezi kuingia peponi isipokuwa nadhifu. Kwa msingi wa dini yetu ni kwamba siku ya leo tunatakiwa tuwe wasafi na tuwe wanadhifu. Lakini siku ya leo ni siku ya kupatana, ni siku ya kupatanisha watu. Muislamu wa kweli hawezi kuvunja undugu, na hakuna siku muhimu ya kupatana kama siku ya leo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora waliopatana ni yule aliyokosana, ni yule anayemwanza mwenzie kwa kumsalimia. Kwa heshima alaikum, ndugu zangu Waislamu, wale ambao wana chuki baina yao, imekuja Idi ambayo Nabii Ibrahimu alichinja kichinjo kuhakikisha amani na salama inapatikana, na sisi tuwe na salama katika familia zetu. Lakini ndugu zangu Waislamu, pia siku ya leo ya Idi ni siku ya kuangalia mafakiri na maskini na kuwasaidia. Dini ya Kiislamu sio dini ya ubinafsi, sio dini ya kutambiana, sio dini ya kuoneshana wenye nafasi kuwadhalilisha wale wasio nafasi. Wanatakiwa wasaidiane, lakini kuna umuhimu wa pekee katika siku ya leo kwa matajiri na watu wenye uwezo kuwalisha wale wasio na nafasi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuweze kuwasaidia wale ambao tunatakiwa kuwasaidia na wale maskini tuweze kuwasaidia ndugu zangu katika imani.
Imani ni kitu muhimu sana ambacho kinapelekea sasa kuyaishi maadili ya dini zetu, na hili niwaombe ndugu zangu Waislamu, watu wazima mnaishi imani na mnaishi maadili ya dini. Niwaombe sasa mpeleke maadili haya kwa vijana ambao sasa wanakengeuka, na mnaona jamii inakoelekea. Vijana wengi wanaharibika kwa sababu hawaishi imani ya Kiislamu na imani za dini nyingine. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niombe twende sasa tukahimize vijana wetu waishi imani ya Kiislamu, waishi maadili ya Kiislamu, na katika kufanya hivyo tutakuwa na jamii ambayo ni bora, jamii ambayo ina amani na hakutakuwa na makosa katika jamii zetu.
Mkoa wetu wa Mbeya unapakana na nchi jirani, hivyo kumekuwa na wimbi la wahamiaji kutoka nchi jirani, lakini pia kutoka nchi nyingine, hasa nchi ya Ethiopia na Somalia. Na vijana wetu katika mkoa wa Mbeya wamekuwa ni washiriki wa kuwasaidia wahamiaji haramu kuingia nchini kwetu ama Kupitia nchini kwetu kwenda nchi jirani, jambo ambalo linahatarisha usalama wa nchi yetu. Naomba kupitia hadhara hii niwaombe ndugu Waislamu, tuwe makini. Hii amani tunayoizungumzia hapa, tukiipoteza hatutaweza kupata hata fursa ya kukutana mahali hapa kama tulivyo. Naomba viongozi wa dini tushirikiane sana kuwaeleza vijana wetu kuona umuhimu wa kuitunza amani hii, wasishirikiane na wahamiaji haramu, na badala yake wao wawe ni watu wa kuweza kutoa taarifa pale wanapoona watu wasioeleweka, ili vyombo vya ulinzi na usalama viweze kuchukua hatua.
Hilo ndio jambo kubwa tunapaswa kulifanya. Na jambo la pili katika salamu za serikali ni kuhimiza maadili na uadilifu katika jamii zetu. Kwa sasa maadili na uadilifu ni tatizo kubwa kwenye jamii zetu. Wako mashehe hapa wamesema, wako Watanzania leo wamesahau uadilifu, wamesahau kufundisha watoto wao maisha yaliyo maadilifu kupitia Uislamu wetu. Mashehe na viongozi wote na waumini na Watanzania ambao mko Mbeya, twendeni tukawahimize watoto wetu kuishi kwa upendo, uadilifu na yale yaliyo bora, sio kubomoa maadili yetu. Juzi wiki iliyopita, mkoa mmoja kanda ya kusini, yuko shehe anakwenda kwa kutuhumiwa kulawiti watoto 15. Sio sawa hii. Tunapeleka watoto wetu kwenda kusoma madrasa, kujifunza elimu ya Kiislamu, unakwenda unawafanyia matendo mabaya, haipendezi, haitakiwi. Hii ni kubomoa Uislamu wetu. Wako wananchi na mataifa mengine watachukia tunayoyafanya, kitu ambacho sio sawasawa. Na hakuna dini wala Uislamu ambayo imekufundisha kwenda kufanya mambo ya hovyo. Uislamu inafundisha upendo, amani, uadilifu, mashirikiano, kulea watoto wetu katika utaratibu ulio mzuri. Na hili ndio kubwa tunategemea kuliona kwa Waislamu. Kama mnavyosema kwenye vitabu vyetu vinazungumza namna gani tunatakiwa kwenda kulea watoto wetu, kuwafundisha maisha yaliyo bora, lakini sisi tunakwenda kuwafanyia vitendo vya kinyume na maadili. Lakini katika salamu za serikali yako mambo ambayo wameendelea kuhimiza kwamba tunachopaswa sisi kusimamia haki, kusimamia uadilifu, uaminifu kati yetu, lakini kushirikiana kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa na utulivu. Ameongea kiongozi wetu hapa RPC, tutunze amani yetu, utulivu wetu tulionao Mbeya. Wakati mwingine mnaweza kufikiri tu watu wamekaa, mkaona polisi, mkaona uhamiaji, mkaona magereza, lakini mkaona kuna utulivu unaokwenda, mkafikiri kuna watu wanalala usingizi. Wewe unapolala kuna watu usiku mzima wanatembea kuhakikisha kuna utulivu, kuhakikisha wewe haubomolewi nyumba yako, kuhakikisha hauibiwi, kuhakikisha watu hawakabwi. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo sisi tunafikiria na nyinyi tushirikiane. Hili ndio jambo kubwa siku zote, na niendelee kuwaomba, hakuna namna nyingine ya sisi kuishi vizuri kama si kushirikiana. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutaka Waislamu wote kusherehekea kwetu sisi kuwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wenzetu, kushirikisha wenzetu kuishi vizuri, lakini kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha Mbeya inapiga hatua.